Chama ataumia, utachezaje? Kwa hiyo anachokifanya Master Gamondi ni rotation ya wachezaji, hataki kuipa ile uhakika kwamba mimi Jean Ahoua nina namba ya uhakika. Hivyo vitu viko kwenye timu ndogo. Mimi Debora Fernandez nina namba kwenye timu ambazo hazina kikosi kubwa. Timu yenye kikosi kikubwa, player mkubwa na ndefu, anaanza mwenzako kiwasha mechi ijayo ndefu, anaingia mwingine anaingia. Hiyo ndo maana halisi ya timu kubwa. Huwezi kujiita wewe mkubwa alafu utegemea wachezaji wachache.
Na tesa sana Yanga katika timu hizi za Tanzania ambapo unajua kabisa kwamba kuna kukamiwa. Kwa nini wasije na mbinu mbadala ya kuifanya sasa Yanga ionekane?
Kinachoitesa Yanga ni Yanga ni Yanga wenyewe kwa wenyewe ndio wanajitesa, wala Yanga hateswi na timu yoyote. Yaani Yanga ya msimu huu na labda imepata ushindi wa KMC goli moja, wanachukua msimu uliopita inaonekana goli tano. Inawezekana. Jamani, hata hivi vilabu vimefanya usajili, vimeboresha vikosi. Kama unavyojua pia wanakamia mechi. KMC naweza akafungwa na Azam goli tatu, sijui alipigwa, lakini Yanga akavimba. Ukimwangalia Azam
Naingia kwenye
Washa maiki yangu.
maisha ni nani?
Maiki na big. Wewe angalia maiki zio hapa.
Banza.
Washa receiver.
Zongo umetoa logo
Anaogopa.
hii hivi
Hiyo boshi ni tu.
Ushaanza
Hiyo sio Mm.
hamna kitu.
Nazo.
Yeah.
Bana, karibu tena mtazamaji, tuyazungumzie yale ya kimichezo zaidi. Niko hapa na Mchome. Mchome mzee wa mabovu. Bana, huyu anacheza kweli. Mchome, kwema?
Shwari, nashukuru Mungu.
Uko vizuri? Na unazidi kunawiri kwa kweli.
Ya Mungu ni mwema, tunashukuru tuna survive. Baya bwela.
Baya ubwela.
Yeah.
Bwana, baada ya kumaliza kupumzika sasa michuano ya kimataifa tu
Tunafanyaje? Vinakamia. Na pia na venyewe vina wachezaji jamani. Vina wachezaji wakubwa wapo, wamesajili wachezaji wazuri ambao wanataka wajiuze wakikutana na Yanga, kwa sababu Yanga anapocheza na timu ndogo, wanaoitazama ile timu ni watu wengi, yaani duniani mechi inakuwa inaangaliwa. Kwa hiyo mchezaji anatamani aoneshe kiwango bora ambacho aonekane sehemu tofauti tofauti. Kwa kiwango kizuri anachokitafuta ni kuizuia Yanga asishinde, kwa sababu kumzuia bingwa asishinde goli nyingi, wewe unaonekana wewe ni bora. Dickson Job.
Mm.
Job anafunga.
Ya kwanza.
Goli la kwanza la dabi anafunga Job.
Bwana.
Na kama kawaida mimi siendaje wrong.
Mm.
Goli la kwanza anapiga heda Job.
Pili.
La pili kambani anaingia
Yanga.
Dube wewe.
Dube. La tatu.
Tatu sasa ina depend, unajua magoli pale Yanga anafunga yote, tatu Aziz Ki.
Eh. Ahadi yako sasa.
Ahadi bado mapema, si mvumilie, mbona mna haraka au mnanikimbia?
Haya bwana Mchome. Jana bwana mmeshusha chuma Elia Mpanzu.
Mwamuita mwapi nini? Mwapilawasa?
Ya Mpanzu anaitwa Kisabara.
Kisabara, Kisabara.
Kiindo hivyo Kifuru eh.
Ngoja ni Elia Mpanzu nani? Ngoja tumwangalie jina lake. Hiyo ikati tunaifanyia interview yake. Mayele alikuwa anaona ndo msimu anaona. Sasa Mayele sasa amekuja huku hiyo huo 21 22.
Ah,
Kwa Mayele ameondoka kule akina Baleke wenyewe. Baleke alikuwa kule.
Alikuwa kule, Max alikuwa kule.
Sasa unataka kuniambia eti yule amechukua mbele akina Max. Ile Max alikuwa na kina Boka na miaka 12 bwana.
Kina Boka.
Kama ana miaka 18, kina Max na Boka na miaka 12. Yule jamaa ni mtu mzima na tunahitaji muda tumpepee vizuri Fadlu Davids afanye majukumu yake ya kumpepea. Ni mchezaji mzuri anatusaidia Elie Mpanzu.
Ah, bora. Umeona Mayele juzi.
Mayele bana nimemuona. Anaona aibu. Mimi ndo nashindwa kuelewa zile content ambazo sasa unavotoa tujamaliza interview unamaanisha nini?
Anabadilisha betri.
Zile nani?